Wapi? Ako wapi na mbona hajafika mpaka sasa hivi? Ilikuwa ni saa ngapi? Si tuliagana Queen tupatane muda kama huu. Lo, yastaajabisha, lakini wacha nimpe muda kidogo nione kama atafika. Ala, Queen, habari gani?
Eh, mzuri sana.
Nimefurahi sana kutana na wewe Queen.
Ah, umefurahia?
Sana.
Na mbona unanijua wewe?
Si nilikuona kwa katika mitandao,
Mhm.
social media,
Wewe ndio umekuwa ukinitafuta, wewe nimekuona.
nimekutafuta sana.
Eh.
Na nilikuwa naomba kama tunaweza ongea tuelewane.
Mhm. Tuongelee nini sasa haswa?
Queen, jambo kubwa mimi kukutafuta lilikuwa ni silaha.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa nahitaji silaha
Mhm.
juu ya mipango
Mm.
ya kusafirisha madawa yangu ya kulevya.
Mhm. Wewe unahusika na madawa ya kulevya?
Madawa ya kulevya nauza chini ya maji katika mtaa huu.
Mhm. Mm.
Huu mtaa uko chini ya imara yangu.
Mm. Na wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani?
Queen, mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji.
Mhm. Wow. Sikujua hilo.
Wazee wote wako chini yangu.
Mhm.
Kwa hiyo biashara tukaanza na wewe Queen, hakutakuwa na tatizo lolote.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa nataka tuzungumze, tuelewane.
Mm. Tuelewane kiaje? Unataka masilaha zangu ama unataka aje? Juu sielewi.
Kwa nataka silaha zako na mimi nikupatie madawa yangu ya kulevya.
Mhm. Uko na types gani za madawa?
Dawa zipo mingi. Kunayo heroin, kunao cocaine, kuna bangi,
Mhm. Mm. Mhm.
mpaka shashi zipo.
Hey, unaweza nifaa nivute? Shash uko nayo?
Shashi huwezi kosa tukielewana.
Unayo? Una saa hizi? Natamani nivute.
Iko kwenye store mingi shashi.
Oh. Mhm. Eh, basi tukielewana utanipea.
Ndiyo hiyo.
Mm. Sasa mi naitwa Queen wa Murang'a na nafurahia unanijua.
Mimi ndio mwenyekiti kama nilivyokuambia katika kijiji hiki.
Mm. Mi naitwa Queen na mimi ndo dealer mkubwa sana kwa hii taifa la Kenya hili.
Ndio maana nilikuwa nakutafuta social media tuongee.
Kazi yangu ina deal na masilaha.
Asante.
Niko na AK47, bomb ukitaka niko nazo. Yani every type of nini ya silaha niko nayo, ukitaka nakupea. Borake tu agree kitu moja, kuwe pamoja. Sana nataka uniambie tutafanyaje na unataka tusaidiane aje?
So msaada wangu kwako ni maelewano, nikupatie dawa za kulevya zenye niko nazo na wewe unipatie silaha.
Mhm. Mhm. Kwanza zitasaidia sana hizo dawa juu vijana wangu wanaonifanyia kazi wanazitumianga sana ndo waweze kufanya kazi, wanapatanga ile moral sasa, ile yani ya kufanya kazi wakizitumikia. Kwa hivyo tunaweza saidiana sana na wewe.
Na mimi silaha nazihitaji pakubwa.
Mhm.
Kwanza kuweka security katika kijiji changu.
Mm.
Wakati nasafirisha madawa ya kulevya security iko tight, na mambo mengine makubwa katika hiki kijiji.
Mm. Mm. Mm, nafurahia mzee. Naona tutafanya kazi vizuri wewe. So umesema hakuna mwenye anajua kwa kijiji yako kazi yenye unafanya.
Hakuna mwenye anajua hiki kitu.
Ah, hiyo ni poa.
Ndio maana umeniona nimekuja peke yangu, hii ni siri.
Eh, naona hujakuja hata na bodyguard. Unaona hata ungekuja na yeye hakuna siri ya watu watatu.
Kweli Queen.
Nataka tufanye kazi tukiwa wawili.
Kweli, na umeongea jambo la maana.
Mm.
Hakunaga siri ya watu watatu.
Mm.
Ndio maana nimejileta peke yangu.
Mm. Hiyo ni poa. Eh, naona ni mzee wa maana. Kazi tunaweza fanya. Sasa nataka tufanye hivi.
Aha.
Kazi itakuwa tu exchange hizo madawa na masilaha.
Kabisa.
Ukiniletea mi ni queen na usinichezee huku unanichezea.
Siwezi.
Mi wananiita Queen wa Murang'a.
Na kazi yangu nafanyanga kazi safi kabisa, si kazi ya ujinga huku unaniletea ujinga.
Siwezi kukurusha dawa zako.
Good. Sasa tutafanya ku exchange. Uniletee madawa, mimi nikupe masilaha zenye unataka. Niko na type zote za masilaha. Tuko pamoja?
Sawa.
So unataka tufanyie hiyo biashara lini?
Hata ikiwezekana leo Queen.
Leo. Ah, leo niko na shughuli mingi sana mzee.
Shughuli ya nini Queen?
Mi ni queen na nakuanga busy. Hii kazi naona tuifanye kesho. Ama nikikuwa siko busy sana, tunaweza ikamilisha tu leo.
Si utenge.
Usijali wewe. Mi ni queen. Hata niko na vijana wangu anaweza kuletea by the way, hata sikuwa nakumbuka.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Queen, na biashara tumefanya. Na isitoshe Queen, wewe ni mrembo sana.
Mi ni mrembo.
Sana.
Asante. Unajua ukiingililia hii biashara ya masilaha, naona ukiachana na bibi yako, juu mimi hata sijui kwenye bwana wangu alienda.
Queen, wacha nikuibie siri moja kubwa. Bibi nilionaye ni kama dangari la nyumba lenye limewekwa pale. Mimi anisaidii.
Kwa nini?
Juu ya kazi naofanya, sina muda, sina wakati.
Nakuelewa juu pia mimi sikuwa na time ya bwana wangu, hata sijui kwenye alienda, mi hata sijuangi kwenye alienda by the way. Na tena niko na hisia mingi sana. Nasikia tu natamani kukuwa na mwanamume. Unajua mi ni binadamu na niko na damu na nahitaji mtu kwa maisha yangu.
Aha. Hivi nikuulize Queen, unaonaje tukiwa pamoja mimi na wewe?
Mimi na wewe? Nikikuangalia hivi wewe si mbaya vile. Hizo ndevu zako zinanifurahisha, zinanivutia kidogo. Acha kucheka.
Ah, nimepata jiko.
Mimi ni queen. Si ati umepata jiko. Queen. Si ati nasema ndevu zinanifurahisha unasema umepata jiko. Jiko gani?
Jinsi ulivyokuwa mrembo Queen, siwezi kufananisha na yule wa kwanza.
Kata mimi ni mrembo. Nakuona wewe mzee, nakuona.
Queen, wewe ni mrembo kiasi cha haja.
Usinipandishe hisia wewe, usinipandishe hisia.
Walai umenipendeza na nimekupenda sana Queen.
Sasa unatakaje? Unaonaje tukifanya kitu moja hapa, tu agree kitu moja tu. Sisi ni watu wazima, tuko na hisia.
Aha, aha, aha.
Kuja.
Taratibu taratibu kwenye kijiji changu miti ni mingi. We? We?
Hey, mzee. How was it? Ilikuwaje?
Niambie.
Ilikuwaje?
Mambo yalikuwa matamu. Kumbe Queen wewe ni mrembo namna hii.
Mimi ni queen. Kila kitu tamu niko nacho mimi.
Umenifurahisha sana.
Nimefurahia pia.
Na nimefurahi.
Nimekawia sana.
Sasa nikuulize Queen. Mwenzako naona haya.
Ati?
Naona aibu sana kukwambia.
Kwa nini? Ah, wewe usinifurahishe wewe.
Yaani mambo ulionipatia mambo matamu naona aibu.
Ah, mzee we nawe acha kunifurahisha, unafanya nisikie. Ai.
Umenirudisha utotoni
Uko serious?
kwa masekunde najihisi tofauti kando na venye nilikuwa nimeoa.
Ah, hiyo ni uongo.
Hiyo nayo ni uongo mzee. Hata mimi sijaisikia vizuri hivyo. Heri hivyo bwanangu alienda tafadhali.
Hata
Mautamu umenipa baba. Hey.
pia mimi mke wangu alienda. Kwa taarifa yako.
Wakaya hivyo ni mimi na wewe baba, usijali.
Licha kusahau tuko na biashara.
Biashara ipo baba, usijali.
Uko na silaha, niko na madawa. Tukishikana mimi na wewe, dunia itatusikia.
Alafu tukimix na mautamu, hey, inatetemeka tu dunia.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Mimi queen sijaihisi hivi. Aki leo ni ile siku.
Alafu nikuulize, kutoka Murang'a mpaka kwenye kijiji changu, haujakutana na mtu yote mwenye amekuona ukiingia hizi area? Hivi ninavyokuambia kijiji.
Wewe unijui, utaendelea kunijua, huwezi nifahamu kwa saa hizi. Story yangu nitakupa baba, tulia. Hakuna mwenye ameniona na hakuna mwenye alinifuata.
Kweli. Kweli.
We tulia. Usisikie ukiwa na wasiwasi yoyote hapa.
Na nikuulize, silaha nitazipataje?
Tumeongea, niko na maboys wangu wenye tunafanya nao biashara, azin wenye nimeajiriwa nifanyie kazi. Naweza organize na wao, watakuletea vitu zako mzigo. So wewe ndo uniambie vile nitapata nini madawa.
Kesho saa 11 unaona kwenye ule mti kando uwanja pale,
Oh, na nakumbuka ule mti eh?
huo mti kando uwanja, tutakutana hapo saa 12 jioni, tupange ratiba. Ukikuja ukuje peke yako na silaha, na mimi nitakuja peke yangu na madawa.
Ah, mi mpaka nikuje na bodyguard. Sijaitembea hivi tu kwa barabara.
Bodyguard hapana. Tumesema siri ni ya watu wangapi?
Okay, ni sawa, nakuelewa, nakuelewa.
Siri ni ya watu wawili, watatu wa taarifa.
Ehe. Nakuelewa.
Kwa hivyo saa 12:30 kwa ule mti tutakutana hapo. Kuja na silaha. Uliniambia uko na nini?
Silaha yoyote yenye unataka, unataka gani?
Mimi nataka gurnet, nataka AK47 na pistol 3.
Wow, hizo zote ziko. Tatu pekee. Okay, ehe.
Na wanasema ile bulletproof.
Wow. Unataka hiyo kwani wewe ni muoga?
Juu kunao watu wanaweza nivamia, pesa ikiwa mingi, biashara zikisonga, hatukosi watu wenye wako na chuki.
Eh, nakuelewa. Wewe ni mtu mkubwa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utaleta mzigo, leta mpaka ile vest ya bulletproof.
Nakuelewa. Eh, naielewa hiyo. Hiyo iko kwa wingi.
Kwa hiyo usikose.
Oh, so mi nataka bangi. Nikuje bado na nini? Kitu yangu umeniambililia nini? Hiyo ni yangu peke yangu yenye nilikuambia.
Niko na
Shashola nataka.
shash utapata.
Aha. Nataka bangi, heroin na cocaine.
Heroin tele, cocaine tele. Maelewano Thursday kwenye ule mti kando uwanja.
Eh, naelewa huo mtu usijali. Ehe.
Hapo ndo tutapatana. Ukinipatia mzigo na mimi nakupatia.
Alafu ile kitu yetu.
Si ndio?
Lakini umenifurahisha.
Wewe ndio umenifurahisha zaidi.
So usijali. Saa ngapi? Saa 12 asubuhi ama jioni?
Saa 12 jioni.
Eh, lakini we hakutakuwa na watu wengi kwa barabara watuone we.
Ah, ule uwanja pale saa 12 jioni hakunaga mtu.
Uko sure na hakunanga watoto kwa uwanja wewe?
Hakunaga watoto.
Mimi sitaki mambo yetu iharibike.
Hata mazoezi wale watu hufanyaga mpira saa 12 kesho hawatakuwa. Kwa hiyo nakuomba.
Nataka hii biashara ikuwe clean, sitaki kitu itakuja kwa sawa basi.
Hakuna matatizo. Hakuna shida, hakuna matatizo. Ukija na silaha, madawa ha.
Aki mzee. So tumeagree hivyo.
Tushaelewana.
Saa 12 jioni.
Sawa.
Uniletee mzigo na kuletea wako. Kazi kuisha mtu wangu. Tuonane.
Safi.
Haya.